بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Katika majlisi iliyopita tulikuwa kwenye masala ya 119, وهي قول الشيخ: وأما قراءة القرآن عند زيارتها فمما لا أصل له في السنة. Ama kusomwa Qur'an watu wanapotembelea makaburi wakaisoma Qur'ani makaburini ni jambo ambalo halina asli katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe akatiririka kutaja baadhi ya mambo yanayothibitisha hilo kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho tukaishia kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye al-Ikhtiyarat al-Ilmiya. Tuliyasoma haya maneno na tukasogea mbele kidogo, lakini leo tukaahidiana kwamba tutaanzia hapa kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala: wal-qira'atu 'ala al-mayyit ba'da mawtihi bid'ah. Wal-qira'atu 'ala al-mayyit ba'da mawtihi bid'ah, na kumsomea maiti baada ya kuwa tayari ni maiti ameshafariki, kumsomea wakati huo ni bid'a. Qala bikhilafi alqira'ati 'ala almuhtadhir fa innaha tustahabbu biyasin, na hukumu hii ni tofauti na kumsomea yule anayetokwa na roho suratu Yasin, kwani kufanya hivyo inapendeza. Mwisho wa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo dhahiri ya maneno yake ni kwamba kumsomea Qur'ani maiti ni bid'a, lakini kumsomea surata Yasin yule ambaye anatokwa na roho inapendeza, bimaana ni sunna. Maneno haya kwa kuwa hayajakaa sawa sawa, hata kama aliyeyasema ni mwanachuoni ambaye anakubalika inda ahli sunnati wal jamaa, Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala akayakia ta'liq akasema, qultu, nasema hivi: lakini haditha qira'ati Yasin dha'ifun kama taqaddama, lakini tutambue hadithi inayoelezea kusomwa Yasin kwa yule anayetokwa na roho, hadithi hiyo ni dhaifu. Qala walistihbabu hukmun shar'iyyun, na kusema kuwa jambo linapendeza, hii ni hukumu ya kisheria. Wala yathbutu bilhadithi dhaif, na hukumu ya kisheria haithibiti kwa hadithi ambayo ni dhaifu. Kama huwa ma'lumun min kalam Ibn Taymiyyah nafsihi fi ba'd musannafatihi wa ghayriha, kama ambavyo hili linajulikana kupitia maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe kwenye baadhi ya vitabu vyake. Kwa hiyo aliyoyasema Ibn Taymiyyah kwamba inafaa na inapendeza kumsomea Yasin yule ambaye yuko katika kutokwa na roho, haya maneno si maneno sahihi kwa kuwa yanakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala yughtar bihadha alkalam, watu wasighurike na haya maneno. Fa inna likulli jawadin kabwa wa likulli alimin zalla, kila mwanachuoni anaweza kukosea, asiyekosea katika wanadamu ni mmoja tu, wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakin hawa al-aimma almujtahidun min alulama aljahabidha wanapoingia katika makosa, hatman tunakuwa na yakini kwamba makosa hayo si maksudi. Kwa hiyo wametafutiwa udhuru kwa kuwa si makosa ya maksudi. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awaghufirie pale walipoteleza. Lakini sisi tukibaini kwamba mwanachuoni fulani kasema kitu fulani nacho ni kinyume na sawa, tusiendelee kung'ang'ania kwamba haya ni maneno ya fulani lazima tuyafanyie kazi. Hapana, cha kung'ang'ania ni maneno ya Allah na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi tunarudi katika asli, ni kwamba haifai kusoma Qur'an si makaburini wala si kwa yule ambaye anatokwa na roho. Qala wa amma ma jaa fi kitabi ar-Ruh li Ibn al-Qayyim, na ama yale yaliyoandikwa na yaliyokuja kwenye kitabu kinachoitwa Ar-Ruh cha Ibn al-Qayyim. Qala al-Khallal, panikuja maneno haya, anaanza kunukuu. Qala al-Khallal, amesema al-Khallal, wa akhbarani al-Hasan ibn Ahmad al-Warraq, amenisimulia Hasan ibn Ahmad al-Warraq. Qala thana bimaana hadathana Ali ibn Musa al-Haddad, ametuhadithia Ali ibn Musa al-Haddad, wa kana saduqan, na alikuwa ni mkweli. Qala kuntu ma Ahmad ibn Hanbal wa Muhammad ibn Qudama al-Jawhari fi jinaza. Anasema Ali ibn Musa al-Haddad, nilihudhuria mazishi ambapo katika mazishi hayo nilikuwa pamoja na Imamu Ahmad ibn Hanbal na Muhammad ibn Qudama. Qala falamma dafana almayit jalasa au dufina almayit jalasa rajulun darirun yaqra'u 'inda alqabri. Baada ya kuwa maiti ameshazikwa, mtu mmoja kipofu akakaa kwenye ukingo wa kaburi akawa anasoma. Faqala lahu Ahmad, al-Imam Ahmad akamwambia, ya hadha inna alqira'ata 'inda alqabri bid'a, ewe unayesoma tambua kwamba kusoma makaburini, bimaana kusoma Qur'an kama Qur'an ni bid'a. Qala falamma kharajna min almaqabir, tulipotawanyika tukatoka pale makaburini. Qala Muhammad ibn Qudama li Ahmad ibn Hanbal, akasema Muhammad ibn Qudama kumwambia Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala, ya Aba Abdillah ma taqulu fi Mubashir al-Halabi, e baba yake Abdillah, ni kunia ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ni upi msimamo wako kuhusiana na Mubashir al-Halabi? Je, unamkubali huyu bwana ama humkubali? Qala thiqatun, al-Imamu Ahmad akasema huyu anakubalika, ni thiqa. Qala katabta anhu shay'an, je, kuna chochote unipokea kutoka kwake? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala fa akhbarani Mubashir an Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj al-asl al-Hallaj wa huwa khata, an nabihi annahu awsa idha dufina an yuqra 'inda ra'sihi bi fatihati al-Baqara wa khatimatiha, وقال سمعت ابن عمر يوصي بذلك فقال له أحمد فارجع وقل للرجل يقرأ. Muhammad ibn Qudama al-Jauhari baada ya kuelezwa na Imamu Ahmad ibn Hanbal kwamba Mubashir al-Halabi mimi namjua, Muhammad ibn Qudama akasema huyu Mubashir al-Halabi anipokea au imesimuliwa kwamba aliwahi kuhusia kuwa atakapozikwa apatikane mtu asimame upande wa kichwa chake kaburini asome mwanzo wa Suratul Baqara na mwisho wa Suratul Baqara. Kisha akasema sami'tu ibn Umar yusi bidhalika, nimetoa wasia huu kwa kuwa nimemsikia Abdullah ibn Umar akitoa wasia juu ya hili. Kwa hiyo Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj, Mubashir ibn Abdurrahman al-Halabi anapokea kutoka kwa Abdurrahman, na Abdurrahman anapokea kutoka kwa baba yake. Kwamba baba yake Abdurrahman al-Ala ibn al-Lajlaj alihusia watu wamfanyie hili swala wakati anapozikwa, na katika wale waliosimulia habari hii, na anasema Muhammad ibn Qudama, na mimi nimepokea kutoka kwao, ni huyu Mubashir ibn Abdurrahman al-Halabi. Kama unamkubali basi hii ni riwaya yake na hii ni ilmu yake, nimepokea kutoka kwake. Faqala lahu Ahmadu, al-Imam Ahmad ibn Hanbal aliposimuliwa hii simulizi akamwambia Muhammad ibn Qudama al-Jauhari, farji' wa qul lirrajuli yaqra, rudi mwambie yule aliyekuwa anasoma makaburini aendelee kusoma. Hii habari imesimuliwa kwenye kitabu Ruh.
Na huenda baadhi wakaitumia kuwa ni dalili kwamba oneni, hata wema waliotangulia walikuwa wanahusia wasomewe makaburini Suratul Baqara, na hata Imamu Ahmad ibn Hanbal baada ya kuletewa ushahidi kalikubali hilo. Lakini je, kisa hiki ni sahihi? Qala faljawabu anhu min wujuh, jinsi ya kukijibu kisa hiki ni kwa namna kadhaa. Alawwal, ya kwanza, anna fi thubuti hadhihi alqissati an Ahmad nadhara, kuthibiti hiki kisa kikiwa kinamhusisha al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, hapa kidogo ni pakutazama vizuri. لأن شيخ الخلال الحسن بن أحمد الوراق لم أجد له ترجمة فيما عندي الآن من كتب الرجال. Kwa sababu shekhe wa Khallal ambaye ni Hasan ibn Ahmad al-Warraq anasema huyu sijapata historia yake katika vitabu vya historia, simtambui. Qala wakadhalika sheikhuhu Ali ibn Musa al-Haddad lam a'rifuhu, shekhe wake vile vile al-Hasan ibn Ahmad ambaye ni Ali ibn Musa al-Haddad, huyu pia sijaiona historia yake. Qala wa in qila fi hadha sanad annahu kana saduqan, hata kama katika hii sanad baada ya kutajwa jina lake hadathana Ali ibn Musa al-Haddad wa kana saduqan, hata kama amesifiwa kuwa ni saduq, fa inna adh-dhahira anna al-qa'ila huwa al-Warraq hadha wa qad arafta halahu. Dhahiri ni kwamba aliyemsifia Ali ibn Musa al-Haddad kuwa ni saduq ni huyu al-Hasan ibn Ahmad al-Warraq, na Hasan mwenyewe hatambuliki. Kwa hiyo hata aliyempa tazkia pia tazkia itakuwa haitambuliki. Hii ni sababu ya kwanza ya kuikataa hii simulizi. Wapokeaji wake kidogo ni majahil, yani hawajulikani. Kama sababu hii haitoshi, Sheikh anaongeza nyingine, anasema athani, sababu ya pili, annahu in thabata dhalika anhu fa innahu akhassu mimma rawahu Abu Dawud anhu wa yantuju min aljam'i bayna ar-riwayatayn anhu anna madhhabahu karahatu alqira'ati 'inda alqabri illa 'inda ad-dafni. Ikiwa hiki kisa tutakichukulia kwamba kimethibiti, hii itakuwa ni kadhia maalum kushinda ile aliyopokea Abu Daud kutoka kwa Ahmad ibn Hanbal. Na tukikusanya haya matukio mawili, inaonekana madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ni kuwa kusoma Qur'an kaburini ni makruh isipokuwa wakati wa kuzika, kwa sababu hapa nyuma tuliona riwaya ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, aliulizwa, amepokea Abu Daud fi masailihi, anasema samitu Ahmad suila anil qira'ati inda alqabri faqala la. Nimemsikia Imamu Ahmad ibn Hanbal anaulizwa kuhusiana na kufaa kusoma Qur'ani makaburini, akasema hapana. Riwaya hii imetangulia kwamba Imamu Ahmad aliwahi kuulizwa kuhusiana na kusoma Qur'ani makaburini, akasema hapana. Lakini kwenye hiki kisa kinachosimuliwa na Al-Khallal inaonekana karuhusu baada ya kupewa hoja. Kwa hiyo kama hiki kisa ni sahihi na ile riwaya iliyotangulia ni sahihi, ili tukusanye baina ya hivi vitu viwili, tunapata kwamba msimamo wa Imamu Ahmad ibn Hanbal ni kwamba haifai kusoma Qur'ani makaburini, labda wakati wa kuzika. Yani hii ni iftiradh kama hiki kisa kitakuwa ni kisa sahihi. Athalith, sababu ya tatu inayopelekea kisa hiki kionekane hakina mashiko, qala anna sanada bihadha al-athari la yasihhu an Ibn Umar. Sanadi ya athari hii ya mapokezi haya si sahihi kuhusishwa Abdullah ibn Umar, sababu mwisho hapa imesemwa kwamba jamani, nikifa nisomeni suratul Fatiha, suratul Baqara mwanzo na mwisho wake. Nimemsikia Abdullah ibn Umar akilitolea wasia suala hili. Kwa hiyo anasema sanad bihadha al-athar la yasihu an Ibn Umar, hii si sahihi kwamba Ibn Umar kwa sanadi hii aliwahi kutoa wasia eti asomewe Qur'an wakati anazikwa. Qala walau furida thubutuhu an Ahmad, hata kama tutajalia kwamba imethibiti kupitia riwaya ya Imamu Ahmad, wadhālika lianna Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj ma'dudun fi al-majhulin, na hii ni kwa sababu huyu Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj ni katika wasiojulikana.
Kama yushiru bidhalika qawlu adh-Dhahabi fi tarjamatihi min al-Mizan, kama ambavyo maneno ya Imam adh-Dhahabi yanaashiria kwamba Ibn al-Lajlaj ni katika watu wasiojulikana. Na kwenye fani hizi za hadithi, kama wewe ni katika wale wasiojulikana, hata unachokipokea pia hakijulikani. Al-Imam Dhahabi anasema katika kumwelezea Abdurrahman Ibn al-Ala Ibn al-Lajlaj ambaye ni katika wapokeaji wa hiki kisa, anasema ma rawa anhu siwa Mubashir hadha, huyu Ibn al-Lajlaj hakuna mtu aliyepokea kwake zaidi ya huyu Mubashir al-Halabi, Mubashir Ibn Abdurrahman al-Halabi. Shekhe gani huyu ambaye ana mwanafunzi mmoja tu? Kwa hiyo hii inatengeneza taswira kwamba huyu hajulikani kweli. Qala min tariqihi rawahu Ibn Asakir, wa amma tawthiqu Ibn Hibban iyahu famimma la yu'taddu bihi lima ishtahara bihi min at-tasahuli fi at-tawthiq. Al-Imam Ibn Hibban alimtia nguvu huyu Ibn al-Lajlaj, lakini kutia nguvu kwa Ibn Hibban mara nyingi hakuzingatiwi kwa sababu yeye ni mwepesi sana katika kuwakubali wapokeaji. Walidhalika lam yu'arrij alayhi al-Hafidh fi at-Taqrib hina qala fi al-mutarjam maqbul, yani 'inda al-mutaba'a, wa illa falayin al-hadith kama nassa alayhi fi al-muqaddima. Ndio maana al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake at-Taqrib hakuyazingatia maneno ya Ibn Hibban juu ya kumsahihisha Ibn al-Lajlaj. Qala wa mimma yuayidu ma dhakarna, lakini katika yale yanayotia nguvu hichi tulichokitaja kwamba Imamu Dhahabi ni mwepesi katika kuwasahihisha wapokeaji, pamoja na kwamba huyu Ibn al-Lajlaj mwenyewe hayuko sawa, katika yale ambayo yanatia nguvu huu msimamo, anna Tirmidhi ma tasahulihi fi tahsini, ni kwamba Imamu Tirmidhi pamoja na kwamba na yeye pia ni mwepesi katika kuwapokea na kuwakubali wapokezi, lakini lama akhraja lahu hadithan akhara walaysa indahu ghayruhu sakata alayhi wa lam yuhassinhu, ni kwamba Imamu Tirmidhi alipopokea hadithi ya Al-Lajlaj na hakuwa na hadithi nyingine ya Al-Lajlaj tofauti na hiyo, alimnyamazia na alinyamazia hadithi, wala hajasema kuwa hii hadithi ni hadithi nzuri, kuonyesha hata Imamu Tirmidhi pamoja na tasahuli yake katika kuwakubali wapokezi, lakini kwa huyu kanyamaza kuonyesha kwamba ana mashaka naye. Kwa hiyo huyu Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj ni katika majhulin, na panapokuwa na majhul fi sanad anakwenda kuiathiri simulizi nzima na riwaya nzima. Arabi', sababu ya nne inayopelekea hiki kisa kisiwe na mashiko, annahu law thabata sanaduhu an Ibn Umar fahuwa mawqufun lam yarfa'uhu ila an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fala hujjata fihi aslan. Lao itathibiti kwamba kweli Ibn Umar alitoa wasia huo, basi hili litakuwa linaishia tu kwa Ibn Umar, halihusiani na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikiwa hivyo ndivyo, maana yake hii riwaya itakuwa haina hoja wala haifai kutumika kama dalili. Qala wa mithlu hadha al-athar, na mfano anapokezi yanayofanana na hiki kilichopokelewa na Al-Khallal, ma dhakarahu Ibn al-Qayyim aidan. Hapa anataja simulizi nyingine, na katika riwaya zinazofanana kwenye udhaifu na hii riwaya ya Al-Khallal ni riwaya inayosimuliwa na Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema wa dhakara al-Khallal an ash-Sha'bi qal, amesimulia Al-Khallal huyo huyo kutoka kwa al-Imam Sha'bi amesema kanat al-ansaru idha mata lahum al-mayyit ikhtalafu ila qabrihi yaqra'una al-Qur'an. Masahaba wa Kiansar walikuwa wanapofiwa wanapishana kuelekea makaburini wakiwa wanasoma Qur'ani huko makaburini. Riwaya hii nayo pia inaonyesha kwamba inafaa kusoma Qur'an makaburini, lakini hii pia ina matatizo yanayofanana na matatizo yaliyokuwemo kwenye riwaya iliyotangulia. Qala fanahnu fi shakkin min thubuti dhalika an ash-Sha'bi bihadha al-lafz khassa. Sheikh anasema tuna wasiwasi mkubwa kwamba kweli al-Imam Sha'bi kayanukuu haya kwa maneno haya. Faqad ra'aytu as-Suyutiyya Qad awradahu fi sharh as-sudur bilafdhi, kwa sababu nimeiona riwaya hii ameitaja Imam Suyuti kwenye Sharh as-Sudur kwa lafdhi hii, kanat al-ansaru yaqrauna 'inda al-mayyit surat al-Baqara, masahaba wa Kiansar walikuwa wanamsomea maiti suratul Baqara kwa lafdhi hii ameitaja Imam Suyuti. Waqala, kisha akasema baada ya hapo, rawahu Ibn Abi Shayba wal Marwazi awradahu fi ba'd ma yaqulu al-insanu fi marad al-maut wama yuqra'u indahu. Anasema thumma ra'aytuhu fi al-Musannaf li Ibn Abi Shayba, kisha nikaiona hii riwaya katika kitabu kinachoitwa Al-Musannaf cha mwanachuoni Ibn Abi Shayba, watarjama lahu biqawlihi, chini ya anwani inayosema hivi, babu ma yuqalu inda al-marid idha hadara, mlango unaoelekeza yale ya kusemwa kwa yule aliye na mgonjwa wakati anatokwa na roho. Qala fatabayyana anna fi sanadihi mujalidan, lakini ikabainika kuwa katika wapokeaji wa hii riwaya yupo bwana mmoja anaitwa Mujalid ibn Sa'id. Qala al-Hafidh fi at-Taqrib laysa bilqawi wa qad taghayyara fi akhir umrihi. Huyu Khalid ibn Sa'id ni mwepesi, yani sio qawi katika hifadhi yake. Wa qad taghayyara fi akhir umrihi, na mwisho mwisho wa umri wake alibadilika huyu mzee, kumbukumbu zikawa nyonge, zikawa dhaifu. Qala fadhahara bihadha anna al-athara laysa fi al-qira'ati 'inda al-qabr bal 'inda al-ihtidar. Kwa hiyo lafdhi sahihi katika hii hadithi, kanat al-ansaru yaqra'una 'inda al-mayyit surat al-Baqara, na hapa chini tumeona, na huku mbele imetangulia kanat al-ansaru idha mata lahum al-mayyit ikhtalafu ila qabrihi wa yaqra'una al-Qur'an. Hii ya kusoma makaburini si sahihi katika hizi riwaya. Kama tutachukua lafdhi ni ile lafdhi ambayo inaonyesha kusoma Qur'ani wakati wa kutokwa na roho. Thumma huwa ala dhalika, lakini zaidi ya kwamba lafdhi iliyopokelewa na hii ya kusoma Qur'ani wakati wa kutokwa na roho, lakini pamoja na hivyo dhaifu lisnad, sanadi yake ni dhaifu. Kwa hiyo hiyo lafdhi iliyokuja kwenye sanadi dhaifu ni kusoma Qur'ani wakati wa kutokwa na roho, si makaburini, eh? Lakini pamoja na kuwa lafdhi hiyo ipo, ijapokuwa riwaya yake ni dhaif, hivyo basi haitapokelewa wala haitafanyiwa kazi. Tumeelewana? Kwa hiyo riwaya inayoeleza kwamba mtu anatakiwa asomewe Qur'an makaburini au wakati anatokwa na roho, haya yote hayajathibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tanivumilia kwa sababu hapa kuna mambo kuyaacha inakuwa haipendezi. Qala wa amma hadithu, ama hadithi inayosomeka hivi: man marra bil maqabir faqara qul huwa Allahu ahad 11 marra thumma wahaba ajrahu lil amwati u'tiya min al ajri bi'adadi al amwat. Kituko kingine hiki. Wanasema kuna hadithi inasema man marra bil maqabiri, atakayepita makaburini, faqaraa qul huwa Allahu ahad, akaisoma surat al-Ikhlas 11 marra, mara 11, thumma wahaba ajrahu lilamwati, kisha akatasaddaq malipo ya hicho kisomo kwa maiti, utiya min al-ajri biadadi al-amwat, naye atalipwa malipo kwa idadi ya hao maiti au maiti wote waliokufa wa Kiislamu. Kwa hiyo hadithi inashajisha kwamba watu wakiwa makaburini wasome Qur'an. Qala fa huwa hadithun batilun mawdu', hadithi hii ni batili, ni ya kutunga, hii haipo. Na ukishasikia hadithi ni batil au hadithi ni maudhu', maana yake iko daraja ya chini kabisa ya udhaifu, ya kutunga hii, yani haina hata hueni angalau ikitiwa maji kwamba itatingishika. Hapana, hii utaimwagia debe zima la maji itabaki kuwa ni batil, ni maudhu'. Rawahu Abu Muhammad al-Khallal fi al-qira'ati al-qubur wad-Dailami an nuskhati Abdullah kadha wa kadha wa kadha. Qala thumma dhahala as-Suyuti, tuyache haya maneno, hii ni takhrij. Qala thumma dhahala as-Suyuti an dhalika fa awrada al-hadith fi sharh as-sudur. Lakini al-Imam as-Suyuti naye akaghafilika hii hadithi akaitaja kwenye kitabu chake Sharh as-Sudur kwa riwaya ya Abu Muhammad as-Samarqand kwenye fadail za qul huwa Allahu ahad, wasakata alayhi, alafu akainyamazia.
Qala na'am qad ashara qabla dhalika ila dha'fihi, tunakubali kwamba kabla ya hapo alishaashiria kwamba hii hadithi ni dhaif, walakin hadha la yakfi fa inna alhaditha mawdu'un bi'tirafihi fala yujzi'u al-iqtisar ala tad'ifihi. Kusema ni dhaifu haitoshi, sababu hadithi hii ni maudhu', kwa hiyo lazima ielezwe kwamba ni maudhu', tusiishie tu kwenye dhaif. Taban maudhu' ni katika aina za dhaif, lakini unaposema dhaif inaweza ikaleta picha ni dhaifu ambayo qad yanjabir, ikipata jirani inaweza kupata nguvu. Lakini unaposema maudhu' maana yake ni dhaifu ambayo haikubali tena msaada kutoka nje. Kama la yajuzu sukut anhu kama sanaa Sheikh Ismail Al-Ajluni fi Kashf al-Khafa fa innahu azahu lirrafi'i fi tarikhihi wa sakata alayhi ma annahu wada'a kitabahu al-madhkura lilkashfi amma ishtahara min al-ahadith ala alsinati an-nas, thumma inna sukuta ahli al-ikhtisas an al-hadith. Anasema vile vile Sheikh Ismail ameitaja kwenye Kashf al-Khafa akainyamazia, na ile hali kitabu chake hasa ambacho ndani yake ametaja hii hadithi, anwani yake ni al-kashfu amma ishtahara min al-ahadith ala alsinati an-nas. Alikuwa anazibua hadithi ambazo si sahihi, lakini watu wamezizoea. Haya tuyache haya. Sheikh anasema katika maafa ya kuzinyamazia hadithi batili kama hizi, anasema thumma inna sukuta ahli al-ikhtisas an al-hadith qad yuhimu ma la au man la ilma indahu bihi anna al-hadith mimma yasluhu lil-ihtijaj bihi au al-amal bihi fi fadail al-a'mal kama yaqulun. Na wanachuoni kuzitaja hadithi dhaifu au batil au maudhu' alafu akazinyamazia, wasiokuwa wasomi wanaweza wakaona kwamba kwa kuwa msomi fulani kaitaja hadithi na kainyamazia, hajasema kuwa ni dhaifu au maudhu', hii hadithi inafaa kutumika kuwa ni hoja. Kwa hiyo ni katika maafa makubwa msomi kuitaja hadithi alafu akainyamazia ile hali hadithi hiyo ni dhaifu, umma unaomsikiliza huenda ukaichukua na ukaifanyia kazi. Qala wa hadha ma waqa li hadha alhadith, na hiki ndicho kilichotokea kwa hadithi hii, hadithi ya man marra bil maqabir faqara'a qul huwallahu ahad. Qala faqad ra'aytu ba'd al-hanafiyya qad ihtajja bihadha alhadith lilqira'ati 'inda alqubur, nimeona baadhi ya wafuasi wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wameitaja hii hadithi kama hoja juu ya kufaa kusoma Qur'ani makaburini. Qala wa huwa ash-shaykh at-Tahtawi fi hashiyatihi ala Maraqi al-Falah. Na hapa ninayemkusudia kwamba ameitaja hii hadithi ni Sheikh At-Tahtawi kwenye hashia yake wakati anaweka taaliq juu ya kitabu Maraqi al-Falah. Waqad azahu hadha ila ad-Daraqutni, naye akaiegemeza kwa Imam Ad-Daraqutni, wa adhunnuhu wahma, na huenda akaiegemeza kwa Imam Ad-Daraqutni kwa kukosea. Fa inni lam ajid ghayrahu azahu ilayhi, kwani sijaona msomi mwingine ambaye ametaja eti hii hadithi ipo pia kwa al-Imam Ad-Daraqutni. Thumma inna al-ma'ruf 'inda al-mushtaghilina bihadha al-ilm, lakini pia tutambue kinachojulikana kwa wataalamu wanaojishughulisha na hii ilmu ya mustalahul hadith na ilmu rijal, anna al-azwa ila ad-Daraqutni mutlaqan yuradu bihi kitabuhu as-Sunan. Mtu anaposema hadithi imepokewa na al-Imamu ad-Daraqutni, kinachokusudiwa ni kwamba akisema hivyo tu itakuwa hiyo hadithi ipo kwenye Sunan ya Daraqutni. Qala wa hadha alhadith lam arahu fihi, lakini anasema shekhe baada ya kupekenyua sijaiona hii hadithi kwenye Sunan ya Ad-Daraqutni. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo khulasatul qawl, tunarudi pale pale alipoanzia Sheikh alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba kusoma Qur'ani wakati wa kutembelea makaburi ni jambo ambalo halijathibiti katika sunna, bali hadithi zilizo sahihi zilizothibiti zinaonyesha kwamba kufanya hivyo ni jambo ambalo halipo kisheria, sababu tumeamrishwa tusome Qur'ani katika majumba yetu ili majumba yetu yasifanane na makaburi, kwa sababu makaburini hapasomwi Qur'ani. Lakini pia tumepata faida ya ziada kwamba hata kusoma Qur'an kwa yule ambaye anatokwa na roho si jambo ambalo limethibiti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kilichothibiti laqinu mautako La ilaha illa Allah, ni kumfanyia talakini maiti wakati anatokwa na roho kwa kumwambia sema la ilaha illa Allah. Masala ya 120. Qala wa yajuzu raf'u al-yadayn fi ad-du'a laha, na inafaa kuinua mikono katika kuwaombea maiti walioko huko makaburini. Wakati wa dua inafaa kuinua mikono. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata layla, kuna usiku mmoja bwana mtume alitoka. Qalat fa arsaltu Barirata fi atharihi litanzura aina dhahab, mimi nikamwagiza Barira kwamba mfuatilie mtume aenda wapi. Qalat fasalaka nahwa Baqi' al-Gharqad, lakini kilichoonekana mtume alionekana anaelekea upande wa makaburi ya Baqi'. Fawaqafa fi adna al-Baqi' thumma rafa'a yadayhi, akasimama mwanzoni mwa Baqi' pale akainua mikono yake. Qala thumma saraf, alafu akageuza akarudi. Qalat faraja'at ilayya Barira fa akhbaratni, Barira akarudi akanieleza kwamba alienda makaburini kule akainua mikono akaomba dua. Qalat falamma asbahat au falamma asbahtu sa'altuhu, Bi Aisha anasema palipokucha nikamuuliza mtume, faqultu ya Rasul Allah aina kharajta al-laila, hajaridhika na yale maelezo ya Barira. Ewe mtume wa Allah, jana usiku ulienda wapi? Qala bu'ithtu ila ahli al-baqi' liusalli alayhim, nilielekezwa, nilitumwa. Bwana mtume akamwambia nilitumwa niende kwa wale waliozikwa kwenye makaburi ya Baqi' liusalli alayhim ay liad'u lahum, ili niwaombee. Kwa hiyo Barira alimuona wakati anaomba akainua nini? Akainua mikono yake. Kwa hiyo inafaa kuinua mikono wakati tunawaombea wale ambao wamezikwa makaburini. Yarhamullahu almustaqdimina minna walmustakhirin, na dua nyingine zilizothibiti. Masala ya 121 qala, yana mahusiano na masala ya 120, walakinahu la yastaqbilu alqubura hina ad-du'a laha, lakini cha kuzingatia, pamoja na kufaa kuinua mikono, ila muombaji wakati anawaombea waliozikwa hatakiwi kuyaelekea makaburi wakati wa dua. Anaelekea wapi? Bali al-Kaaba, anaelekea kibula, anaelekea kule anakoelekea akiwa anaswali. Kwa nini? Qala linahyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani salati ila alquburi, kwa kuwa mtume amekataza watu kuswali wakiwa wameelekea makaburi, kuswali wakiwa wameelekea makaburi, kama sayati, kama tutakavyokuja kuona punde si punde. Qala wad-du'a mukhu salati wa lubbuha, na dua ndiyo kiini na ndiyo ubongo wa swala, kama huwa ma'rufun, kama ambavyo hili linajulikana. Falahu hukmuha, hivyo dua itachukua hukumu ya swala kwenye mlango huu. Kama ambavyo ukiswali hutakiwi kuelekea makaburini, kwa hiyo hata ukiomba pia usielekee makaburini, bali elekea kule unakoelekea ukiwa unaswali. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kisha akasoma maneno ya Allah subhanahu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu amesema niombeni nami nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri juu ya ibada yangu. Kwa hiyo dua ikaitwa kuwa ni ibada. Kuna riwaya nyingine ameitaja Sheikh Al-Albani huna, ambayo inasema ad-du'a mukhul ibada, ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Hii hadithi ni mashhur bihadha al-lafdh. Anasema akhrajahu at-Tirmidhi Kwa lafzi hii ameipokea Imamu Tirmidhi, kisha akasema hadithun gharibun min hadha alwajhi la na'rifu illa min hadithi Ibn Lahi'a. Na unapomsikia huyu Ibn Lahi'a basi ni matatizo. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, wa huwa dha'ifun li su'i hifdhihi. Hii hadithi kwa hii lafdhi ad-du'a mukhul ibada ni dhaifu, kwa kuwa Ibn Lahi'a huyu anajulikana kuwa hifdhi yake sio madhubuti. Fayustashhadu bihi illa ma kana min riwayati ahadi al-abadilati anhu fayuhtaju bihi hina idhin wa laysa hadha minha lakin ma'nahu sahihun bidalili hadithi an-Nu'man. Kuna wakati anaweza akakubalika, lakini kwa njia hii, hii si njia ya kukubalika, ijapokuwa maana ya hii hadithi ni sahihi ukilinganisha na hadithi ya Nu'man iliyotangulia. Ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada. Lakini ad-du'a mukhu al-ibada maana yake ni sahihi, lakini kwa lafdhi hii si lafdhi sahihi. Tusome maneno ya Imam At-Tibi fi sharhihi, katika kuisherehesha hii hadithi ad-du'a huwa al-ibada. Anasema huyu mwanachuoni, ata bi dhamiri al-fasli wal khabari al-mu'arraf bil-lam. Bwana Mtume wakati anaeleza kwamba dua ni ibada, amekuja na dhamir, dhamiru fasli ambayo ni huwa, wal khabaru al-mu'arraf al-ibada, akasema huwa al-ibada liyadulla ala al-hasri, ili ionyeshe juu ya hasr kwamba ibada hasa ni dua, wa anna al-ibadata laysat ghayra ad-du'a, na kwamba ibada si tofauti na dua, bali dua ndio ibada kuu. Waqala ghayruhu, na wamesema wengine katika wanachuoni, almaana huwa min a'zami al-ibada fahuwa ka khabari al-hajj Arafa. Wengine wanasema Bwana Mtume kusema ad-du'a huwa al-ibada, hii ni kuonyesha kwamba dua ni ibada kubwa zaidi ya ibada nyingine, kama ilivyokuja katika maneno yake al-hajj Arafa, kuonyesha kwamba kusimama Arafa ndio nguzo kubwa zaidi katika nguzo za hija, ai maana yake ruknuhu al-akbar. Wadhālika lidalalatihi ala anna fa'ilahu yuqbilu biwajhihi ila Allah mu'ridan amma siwa. Na ibada ya dua imekuwa ibada kubwa kwa sababu inaonyesha kwamba anayefanya ibada hiyo anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa uso wake, anavipa nyongo na kuvikataa vyote visivyokuwa Allah, li'annahu ma'murun bihi, kwa sababu ameamrishwa afanye hivyo. Wa fi'lu al-ma'muri ibada, na kufanya kilichoamrishwa ni ibada. Wasammahu ibadatan liyakhda'a ad-da'i wa yudhhira dhillatahu wa maskanatahu wa iftiqarahu, idh al-ibadatu dhullun wa khudu'un wa maskana. Lakini vile vile dua imeitwa ibada ili anayeomba adhihirishe unyonge wake, udhalili wake, ufakiri wake, uhitaji wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ibada ndani yake ina kujidhalilisha, kujinyongesha, kuonyesha uhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakarahu al-Munawi fi al-Fayd. Haya ameyataja al-Imam an-Nawawi, al-Imam al-Munawi kwenye kitabu chake Faidhul Qadir. Qultu, anasema al-Imam al-Albani, mimi nasema hivi: فإذا كان الدعاء من أعظم العبادة فكيف يتوجه به إلى غير الجهة التي أمر باستقبالها أو أمر باستقبالها في الصلاة؟ Ikiwa dua ndiyo ibada kubwa au katika ibada kubwa, sasa itafaaje mtu aelekee upande ambao sio upande wa qibla ambao ameamrishwa au elekee ama aelekee upande huo wakati wa swala? Walidhalika, na ndiyo maana kana min almuqarrar inda alulama almuhaqqiqina, ni jambo lililopita kwa wanachuoni wasomi wanaohakiki mambo ya kisomi, annahu la yustaqbalu biddu'a illa ma yustaqbalu bisalati, kwamba usielekee wakati unapoomba dua isipokuwa upande unaoelekea wakati unasali. Jambo hili limekubalika na limepita kwa wanachuoni. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi iqtida'i as-sirat al-mustaqim mukhalafat ashab al-jahim, anasema kwenye kitabu hiki Iqtida'u as-sirat al-mustaqim, wa hadha aslun mustamirun.
Na huu ni msingi endelevu. Msingi gani? Annahu la yustahabbu lidda'i an yastaqbila illa ma yustahabbu an yusalli ilayhi, kwamba haipendezi kwa muombaji kuelekea tofauti na upande unaopendeza kuelekea wakati anasali. Ala tara anna ar-rajula lamma nuhiya an as-salati ila jihati al-mashriq wa ghayriha fa innahu yunha an yataharra istiqbalaha waqta ad-du'a. Hivi huoni na hutambui kwamba mtu kuzuiwa kuswali kuelekea upande wa mashariki au upande mwingine, maana yake ni mimbabi aula kuzuiwa kuelekea upande huo wakati wa dua. Qala wa minan nasi man yataharra waqta du'aihi istiqbal aljiha allati yakunu fiha ar-rajulu salih, na kuna baadhi ya watu kwa kutokujua wakati wanaomba ad-dua kwa maksudi wanataka kuelekea upande ambao wanahisi kuna mtu mwema, sawaun kana fil mashriq au ghairihi, sawa sawa mtu huyo yuko mashariki au magharibi, kwamba anayeomba dua yuko hapa, labda huyo anahisi kuwa ni mwema yuko huku, kwa hiyo anaacha kuelekea huku, anaelekea huku. Qala wa hadha dalalun bayyin, na huu ni upotevu ulio bayana, wa sharrun wadih, na shari iliyo wazi, kwamba unaacha kuelekea upande wa kibla unaelekea upande aliopo sharifu wako, na inawezekana sharifu huyo ni kaburi lake tu, hata kama yuko hai, usielekee huko, elekea upande wa kibula. Qala kama anna ba'd an-nas yamtani'u min istidbar al-jihati allati fiha ba'd as-salihin, kama ambavyo upande mwingine kuna baadhi ya watu wanapata tabu kuupa mgongo upande ambao labda kuna makaburi huko ya baadhi ya waja wema. Wa huwa yastadiru aljihata allati fiha baitullah, lakini hawa ni tabu kuupa mgongo upande ambao kuna nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qabru rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kaburi la bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa kullu hadha au wa kullu hadhihi al-ashya min al-bid'a allati tudari'u din an-nasara, na haya yote ni mambo ya kizushi ambayo yanafanana na dini ya manasara. Kwa hiyo alhasil ni kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anachoelekeza hapa ni kile kile ambacho anakitaja Sheikh al-Albani kwamba wakati wa dua huko makaburini, wakati unaomba dua unatakiwa uelekee upande wa kibula. Qala wa dhakara qabla dhalika bisuturin an al-Imam Ahmad wa ashabi Malik anna al-mashru'a istiqbalu al-qiblati bid-du'a hatta 'inda qabri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'da salam. Na ametaja vile vile Ibn Taymiyyah kabla haya tuliyoyasoma kwa mistari kadhaa kwamba Imamu Ahmad na ashabu Malik wanaona kwamba sheria hasa ni kuelekea qibla wakati wa dua, hata kwenye kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsalimia wakati wa salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, unaelekea kaburi, lakini ukitaka kuomba dua unaelekea wapi? Unaelekea qibla. Sababu ukiwa msikitini mara nyingi sehemu ambayo watu wanapita ili wamsalimie mtume kaburini au walisalimie kaburi la mtume, wanapita kaburi likiwa upande wa kushoto na kibla ni upande wa kulia. Mara nyingi watu wanapita kwenda hivi, wanaelekea upande wa Baqi', kaburi linakuwa liko hapa na wao wanapita hapa, ijapokuwa njia hii hata hivi inapita, lakini mara nyingi watu wanapita hivi. Kwa ina maana ukipita kuelekea huku, kaburi linakuwa upande wa kushoto kwako na kibla upande wa kulia. Kama umeelekea hivi, kaburi linakuwa upande wa kulia, kibla upande wa kushoto. Na inawezekana ukawa mbele na ndiko watu wanakopita, lakini inawezekana mtu ukawa huku ukawa huku au ukawa nyuma, lakini mara nyingi sehemu rasmi ambayo watu wanapita ni huku mbele, ndio utaona yale majina kwamba hapa Abubakar, hapa Umar, hapa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Alimamu Ahmad ibn Hanbal na ashabu Malik wao wanaona wachilia mbali kwenye makaburi mengine, hata kaburi la Mtume baada salam, nataka kuomba dua, kuombea, unaelekea wapi? Unaelekea qibla. Qala wa hadha madhhabu shafi'iyyati aidha, na haya vile vile ni madhehebu ya Kishafi. Faqala an-Nawawi fi al-Majmu', anasema al-Imam an-Nawawi mwanachuoni wa Kishafi kwenye kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Wa qala al-Imam Abu al-Hasan Muhammad ibn Marzuq Az-Za'farani qala wa kana min al-fuqaha al-muhaqqiqin. Anasema huyu mwanachuoni Abul Hasan ni katika wanachuoni wa fiqhi, yani wenye kuhakiki mambo. Amesema fi kitabihi fil janaiz, kwenye kitabu chake wakati anazungumzia mambo ya mazishi, qala wala yastalimu alqabra biyadihi wala yuqabbiluhu, haligusi kaburi kwa mkono wake wala halibusu. Qala wa ala hadha madat as-sunnah, na huu ndio utaratibu tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wastilamu alquburi wa taqbiluha alladhi yaf'aluhu alawamu al'an, kuyagusa makaburi na kuyabusu makaburi kama wanavyofanya watu wa kawaida hivi sasa, min almubtadaat almunkarati shar'an, katika mambo ya bid'a ya kupingwa kisheria. Yambaghi tajannubu fi'li wa yunha fa'iluhu, yanatakiwa yaepukwe na anayefanya hivyo anatakiwa akatazwe. Tunakuja kwenye nukta ya ushahidi. Qala faman qasada salama ala mayitin, anayetaka kumsalimia maiti, sallama alayhi min qibali wajhihi, atamsalimia kwa mkabala wa uso wake, ataelekea kuliko na kaburi, eh? Kaburi liko hivi, ataelekea huko asalimia assalamu alaykum ahla diyar. Wa idha arada dua, lakini anapotaka kuomba dua, tahawala an mawdhihi wastaqbala alqibla, atageuka pale alipo aelekee wapi? Aelekee qibla. Qala wa huwa madhhabu Abi Hanifa aidan, na haya vile vile ndio madhehebu ya Abu Hanifa, kwamba kwenye kuomba dua ukiwa makaburini unaelekea wapi? Alqibla. Taban dua ya makaburini wanaombewa maiti, sio kwamba tunawaomba maiti, wao ndio wanaoombewa. Na katika dua ni hizi zilizothibiti kwenye salamu za kuwasalimia maiti tuliofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Sheikh al-Islam fi al-Qaida al-Jalila fi at-tawassul wal-wasila, amesema Sheikh al-Islam hapa anataka kunukuu madhehebu ya Abu Hanifa kwamba Abu Hanifa anaungana na Imamu Ahmad na ashabu Malik na madhhabu Shafi'iyya. Qala wa madhhabu al-a'immati al-arba'a, na madhehebu ya wanachuoni hawa wa kifiqihi wanne ambao ni Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad wa ghairihim min a'immati al-islami, na wengine katika wasomi wa Kiislamu. Anna ar-rajula, tusikilizane vizuri eh? Ni kwamba mtu idha sallama ala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapomsalimia mtume kaburini pale, wa arada an yad'u li nafsihi, akataka kwa mfano kujiombea yeye mwenyewe, fa innahu yastaqbilu alqibla, anatakiwa aelekee upande gani? Qibla. Qala wakhtalafu fi waqti salami alayhi, wameafikiana kwamba wakati wa dua unaelekea qibla, lakini wakakhtalifiana wakati wa kumsalimia mtume unatakiwa uelekee wapi alayhi salatu wassalam. Faqala thalathatu Malik wa Shafi'i wa Ahmad yastaqbilu alhujra wa yusallimu alayhi min tilqa'i wajhihi. Hawa watatu Malik, Shafi, Abu Hanifa akasema ataelekea chumba cha mtume atamsalimia akiwa uso wake umeelekea huko. Waqala Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa yeye akasema la yastaqbilu alhujrata waqta as-salami kama la yastaqbiluha waqta ad-du'a biittifaqihim, kama ambavyo wakati wa dua haelekei chumba, anasema hata wakati wa kusalimia pia asielekee huko. Thumma fi madhhabihi qawlani, lakini katika madhehebu ya Abu Hanifa kuna kauli mbili. Qila yastadbiru alhujra, kauli ya kwanza ni kwamba chumba cha mtume atakipa mgongo ili aelekee qibla hata wakati wa salamu. Waqila yaj'aluha an yasarihi, na wengine wakasema atakiweka upande wa kushoto kwake, bi maana atakuja kusimama kwa huku, kaburi liwe huku au chumba cha mtume kiwe huku, alafu yeye ameelekea qibla. Qala fahadha niza'uhum fi waqti salam, haya ni mavutano ya kimadhehebu hata katika madhehebu ya Abu Hanifa wakati wa kusalimia. Wa amma fi waqti ad-du'a falam yatanaza'u fi annahu inma yastaqbilu al-qibla la hujra. Ama wakati wa dua hawajakhtalifiana, kwa kauli moja wanasema muombaji anatakiwa aelekee qibla, Asikielekee chumba cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban haya yanasemwa, inawezekana tunayaona ya kawaida, lakini wale ambao Allah kawajalia wamefika yale maeneo wanayaona haya ambayo yanazungumzwa hapa. Kuna watu kule kule walikoelekea anadondoka tena na dua yake, analia pale nini nini nini, Rabbi sallim. Qala wa sababu al-ikhtilaf al-madhkuri, na sababu ya hii ikhtilafu iliyotajwa kwamba wakati wa kusalimia aelekee qibla, chumba akipe mgongo au afanyeje, kama ilivyo katika madhehebu ya al-Ahnaf. Sababu ya kukhtalifiana inma huwa min qibal anna al-hujrata al-mukarrama lamma kanat kharija an al-masjid. Sababu ya kukhtalifiana ni kwamba hiki chumba cha Mtume wakati kipo nje ya msikiti, maana chumba hiki katika asli msikiti huu, kwa hiyo huku kweupe labda kulikuwa na nyumba za masahaba tu, lakini msikiti labda ulikuwa unaishia hapa na chumba cha Mtume kiko hapa. Kwa hiyo huku ni viwanja vya kawaida, lakini sasa hivi msikiti umemeza hii nyumba, huku msikiti, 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 msikiti. Kwa hiyo sababu ya kukhtalifiana ni kwamba chumba cha Mtume au nyumba yake hii wakati huo kikiwa kiko nje ya msikiti, wakana sahabatu yusallimuna alayhi, na masahaba walipokuwa wanamsalimia, lam yakun yumkin ahadan an yastaqbila wajhahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yastadbira alqibla, ilikuwa haiwezekani kwa yoyote aelekee uso wake auelekeze kwenye kaburi la Mtume alafu kibula awe amekipa mgongo, kwa ramani ya wakati huo, sababu ilikuwa inawezekana watu wanakuja kwa huku au kwa huku, huku ni mbele, hakuna anayepita huku. Kama sara dhalika mumkinan baada dukhuliha fi almasjid baada as-sahaba, lakini hilo limekuwa linawezekana, yani mtu ku kaburi la Mtume kulipa mgongo, yeye akawa kaelekea qibla baada ya kuwa msikiti umepanuliwa baada ya zama za masahaba, hilo linawezekana. Qala falmusallimu minhum in istaqbala alqiblata sarat alhujra an yasari, wakati huo ikiwa anayemsalimia Mtume ataelekea qibla, kaburi la Mtume litakuwa liko kushotoni mwake. Bi maana huyu ambaye labda yuko msikitini, sawa sawa, si msikiti huu, nyumba ya Mtume hii, chumba chake kiko hapa. Kwa hiyo ina maana akielekea qibla, kaburi litakuwa liko upande gani? Wa kushoto. Maana msikiti ndio huu, na watu wakielekea qibla wanaelekea huku, na nyumba ya Mtume iko huku alipozikwa. Kwa hiyo kwa wakati ule ilikuwa anayemsalimia Mtume kama anaelekea qibla, maana yake kaburi litakuwa kushotoni mwake. Wa in istaqbalu alhujra, na kama watakielekea chumba, kanat alqiblatu an yaminihim, kibula kitakuwa kuliani mwao. Kama wataelekea hivi, qibla kitakuwa upande wa kulia. Wajhat algharb, qala wajhat algharb min khalfihim, na upande wa magharibi utakuwa nyuma yao. Sasa ule uhalisia wa zama zile na uhalisia wa zama hizi ndiyo sababu hasa ya kukhtalifiana, kwamba wakati ule ilikuwa haiwezekani, lakini sasa hivi inawezekana. Je, itafaa ama haifai? Qala wa hina idhin fa in kanu yastaqbilunahu wa yastadbiruna algharba fa qawlu alaktharina arjah. Ikiwa hivyo ndivyo tukisema kwamba walikuwa wanalielekea kaburi la Mtume na magharibi inakuwa nyuma yao, kauli ya wengi itakuwa ndio kauli yenye nguvu. Wa in kanu yastaqbiluna alqiblata hina idhin wa yaj'aluna alhujrata an yasarihim fa qawlu Abi Hanifa arjahu. Lakini kama ilikuwa wanakielekea qibla na chumba cha Mtume kinakuwa kushotoni mwao, kauli ya Abu Hanifa itakuwa ina nguvu zaidi, kwa sababu walio wengi walichokisema ni kwamba wakati wa kusalimia unaelekea nini? Chumba. Wakati wa dua unaelekea qibla.
Abu Hanifa akasema wanatakiwa uelekee kibla katika hali zote, kama walivyokuwa wanaelekea labda wakati huo walikuwa wanaelekea kibla na kaburi linakuwa upande wa kushoto, lakini inawezekana kwa zama hizi ukaelekea kibla kama huko mbele, kaburi likawa liko nyuma yako. Kwa hiyo kila mmoja ana mashiko yake. Kwa hiyo kama ilikuwa masahaba wakati wanamsalimia Mtume wanaelekea upande wa kaburi, magharibi inakuwa nyuma yao. Kauli ya wengi tofauti na Abu Hanifa itakuwa ndiyo kauli yenye nguvu kwamba wakati wa kusalimia uelekee nini? Kaburi. Ukitaka kuomba dua ndo unageuza unaelekea kibla. Lakini kama walikuwa wakati wa kusalimia wanaelekea kibla, ina maana kauli ya Abu Hanifa itakuwa ina nguvu. Yeye amesema tunatakiwa tuelekee kibla wakati wa salamu na wakati wa dua. Nafikiri tunaelewana. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, laqad taraka Sheikh rahimahullah al-mas'alata mu'allaqa. Sheikh al-Islam hapa ametupa tu bayana kama itakuwa hivi itakuwa hivi, kama ikiwa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo ameacha haya masala yananing'inia, hatujui kipi ni kipi. Qala falam yabutta fi annahum kanu yastaqbilunaha au yastaqbiluna alqabra, hajakata shauri kwamba je, masahaba walikuwa wanakielekea chumba, yani wanakielekea kibula au wanakielekea chumba kilicho na kaburi. Wakaanna dhalika liadami wujudi riwayatin thabitatin anhum fi dhalika, na huenda kaliacha kama lilivyo, labda kwa kutokupatikana riwaya iliyothibiti kwamba walikuwa wanafanyaje fanyaje. Walakin law furida annahum kanu yastaqbilunahu, lakini lao tutajalia kwamba walikuwa wanalielekea kaburi wakiwa ndani ya msikiti, faqad alimta annahum fi hadhihi alhala kanu yastadbiruna algharba lalqibla. Kwa hisabu hii umeshatambua kwamba kama tutajalia wanaelekea kaburi, maana yake magharibi ilikuwa iko nyuma yao na si kibula kilichokuwa kiko mbele yao, na wala si kibula kilichokuwa kiko nyuma yao. Liadami imkani dhalika fi zamanihim, kwa kuwa hilo halikuwa linawezekana wakati ule. Wasabaqa anna al-aktharina yaquluna biistiqbali wajhihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam inda salami alayhi, na tumeona kwamba walio wengi wanasema tumfesi mtume wakati tunamsalimia, limaana uangalie. Wa hadha yastalzimu istidbara alqibla, na ikiwa hivyo ndivyo, hii inalazimu kukipa mgongo kibula. Sasa hivi al-amru alladhi naqta annahu lam yaqa fi ahdi as-sahaba kama salaf, jambo ambalo wakati wa masahaba halijatokea. Fahadha amrun zaidun an istiqbal al-hujra wala budda lahu min dalilin liithbatihi fahal lahu min wujud. Na hili ni jambo la ziada juu ya kukielekea kibula, kwamba utakuwa umekipa kukielekea chumba utakuwa umekipa mgongo kibula, na jambo hili linahitajia dalili. Je, dalili hiyo ipo? Qala dhalika mimma la a'rifuhu wala ra'aytu ahadan min al-ulama'i ta'arrada lihadha sawa'un fi khususi qabri ar-rasuli au fi al-quburi 'amma. Mimi silijui na sijamuona yoyote ambaye amelizungumza hili kwamba ukipe mgongo kibula wakati unasalimia wale walio makaburini, sawa kaburi la mtume au makaburi mengine, kwa kuwa masahaba hawakuwa wanakipa mgongo kibula, ina walikuwa wanaelekea kibula, kaburi linakuwa kushoto, au wanaelekea kaburi, kibula kinakuwa kulia. Hawajawahi kukiweka nyuma kibula wakati wanamsalimia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Naam, istadalla ba'dhum ala dhalika bihadith Ibn Abbas qal, naam, tunajua kwamba wapo baadhi waliotumia hoja ya kile kilichosimuliwa na Ibn Abbas, amesema marra Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biquburi almadina, Bwana Mtume alipita kwenye makaburi ya Madina, fa aqbala alaihim biwajhihi, akawakabili kwa uso wake, akawaelekea wale waliozikwa pale, akasema assalamu alaykum ya ahla alqubur yaghfiru Allahu lana wa lakum antum salafuna wa nahnu ala alathar. Fa aqbala alaihim biwajhihi. Tuache hii takhrij, Twende kwa maneno ya Sheikh Ali Al-Qari. Qala idha arafta hadha faqad qala Sheikh Ali Al-Qari fi Mirqat al-Mafatih, anasema huyu mwanachuoni, fihi dalala, katika hii hadithi kuna dalili ala anna almustahabba fi hali salami ala almayit an yakuna wajhuhu liwajhi almayit wa an yastamirra kadhalika fi ad-du'a aidan. Anasema Ali Al-Qari, katika hii hadithi kuna dalili kwamba kinachopendeza wakati wa kumsalimia maiti umfesi, umwelekee na wewe kwa uso wako, wa an yastamirra kadhalika fi du'a aidan, na mtu vile vile aendelee na hilo mpaka kwenye dua, sababu hii hadithi ya Ibn Abbas inasemaje? Faqala assalamu alaykum ya ahla alquburi faaqbala alayhim biwajhihi assalamu alaykum ya ahla alqubur yaghfiru Allahu lana wa lakum, dua hiye yaghfiru Allahu lana wa lakum, akiwa amewaelekea antum salafuna wa nahnu ala al-athar. Kwa hiyo akasema Sheikh Ali Al-Qari, inapendeza katika hali ya kumsalimia maiti umwelekee uso wako uwe mkabala na uso wake, na uso wa maiti si unaelekea kibula hivi. Kwa hiyo nayo unatakiwa uangalie, nyuso zenu zinatazamana hata kama hamuonani. Qala wa alayhi amalu ammati almuslimin, na hiki ndicho kinachofanywa kazi na Waislamu wote, khilafan lima qalahu Ibn Hajar min anna as-sunna indana annahu fi halati ad-du'a yastaqbilu al-qibla kama ulima min hadith ukhra fi mutlaq ad-du'a. Na ni tofauti na kile alichokipitisha Ibn Hajar kwamba wakati wa dua huko makaburini mtu anatakiwa aelekee qibla, kama hili linavyotambulika kwenye hadithi nyingi zinazofundisha adabu za dua. Kwa hiyo hii ni istidlali ya Sheikh Ali Al-Qari kutoka kwenye hii hadithi aliyoipokea Ibn Abbas. Qultu, Sheikh Al-Albani anasema wa fi hadha al-istidlali nadharun dhahir, na katika hii istidlali hii ya Sheikh Ali Al-Qari kuna kitu cha kutazamwa kidogo, tena kiko wazi kabisa. Idh laysa fil hadithi illa iqbaluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam biwajhihi ala alquburi, kwa sababu katika hadithi hakuna isipokuwa maelezo kwamba Bwana Mtume aliyaelekea makaburi kwa uso wake. Wa amma aliqbalu ala wujuhi almauta, ama kuzielekea nyuso za maiti, maiti kazikwa hivi. Kwa hiyo hadithi inaeleza Bwana Mtume alielekea makaburi, inawezekana alielekea makaburi akiwa yuko huku. Kwa hiyo uso wake unaangalia hivi na maiti waliozikwa pia wanaangalia hivi. Kwa hiyo kilichopo ni kuyaelekea yeye makaburi. Lakini tukisema kwamba wa amma aliqbalu ala wujuhi almauta, ama tukisema kuwa kazielekea nyuso za maiti, maana yake anatakiwa asimame huko ili akitazama awe anatazamana na hawa waliozikwa. Qala fa shay'un akhar wa huwa yahtaju ila nassin akhar ghairi hadha wa huwa mimma la a'rifuhu. Huku kuelekeana uso kwa uso na maiti ni kitu kingine kinahitajia dalili nyingine na mimi sijui, anasema Sheikh Al-Albani. فالحق أن الحديث لو ثبت سنده لكان دليلا واضحا على أن المار بالقبور يستقبلها بوجهه حين السلام عليها والدعاء لها. Huku nyuma hii hadithi imetiwatiwa ngeu mpaka ikadhoofishwa na inaonekana ndiyo msimamo wa Sheikh Al-Albani, lakini anasema haki ni kwamba lau hadithi hii ingethibiti sanadi yake ingekuwa ni dalili ya wazi kwamba anaipita makaburini, anaelekea makaburi kwa uso wake wakati wa salamu na wakati wa dua, kaifama kana alistiqbal, aelekee atakavyoelekea, wa hasbama yattafiqu duna qasdin liwujuhi almauta, na itokee itakavyotokea bila hata ya kukusudia kuzielekea nyuso za maiti. Ama wasanadu dhaifun kama sabaqa bayanuhu fala yasluhu listidlali bihi asla, lakini madamu sanadi yake ni mbovu, hii hadithi haifai kutumika kama dalili. Kwa hiyo ni mbovu, hata kama wengine wametoa dalili humo, lakini ni hadithi ambayo sanadi yake ina matatizo. Qala wala yunafi ma taqaddama an al-Imam Malik min adami mashru'iyyati istiqbal al-hujrati 'inda ad-du'a الحكاية التي جاء فيها أن مالكا لما سأله المنصور العباسي عن استقبال الحجرة أمره بذلك وقال هو وسيلتك ووسيلة أبيك آدم لأنها حكاية باطلة. Na haya tuliyoeleza hayapingani na kile kinachosimuliwa kutoka kwa Imam Malik juu ya kutokufaa kukielekea chumba wakati Wadua, ile hikaya inayosimuliwa kwamba Imam Malik alipoulizwa na Al-Mansur Al-Abbasi kuhusiana na kukielekea chumba cha Mtume, eti Alimamu Malik alimwelekeza afanye hivyo, akamwambia huyu ni wasila wako na ni wasila kwa baba yako Adam. Hii ni hikaya batili, simulizi batili, makdhubatun ala Malik, amesingiziwa alimamu Malik. Walaysa laha isnadun ma'ruf, thumma hiya khilafu thabit almanqul anhu bi asanidi thiqat fi kutubi ashabihi kama dhakarahu Ismail ibn Ishaq alqadi wa ghairihi. Kisha hiki kisa hiki kinaendana tofauti na madhehebu sahihi ya Imamu Malik kama ilivyosimuliwa. Qala wa mithluhu ma dhakaru anhu annahu suila an aqwamin yutiluna alqiyama mustaqbil alhujrata yad'una li anfusihim faankara Malik dhalika وذكر أنه من البدع التي لم يفعلها الصحابة والتابعون لهم بإحسان إلى يوم الدين، وقال لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. Na mfano wa kisa hiki ni kile kilichotajwa kutoka kwa Imamu Malik kwamba aliulizwa kuhusiana na watu ambao wanarefusha kisimamo wakiwa wamekielekea chumba cha Mtume, yad'una li anfusihim, wanajiombea wao wenyewe. Al-Imam Malik akalipinga hilo na akaeleza kwamba ni katika bid'a ambazo masahaba hawajazifanya pamoja na wale waliokuja baada ya masahaba, na akasema haya maneno, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, kwamba mwisho wa umma huu hakuna kitakachowafaa isipokuwa kile kilichowafaa wa mwanzo katika umma huu. Maelezo haya ni mengi, lakini ashahid katika mazuri ambayo anatufanyia Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake hiki, anaweka anwani, anawazungusha anawazungusha, lakini mwisho wa siku mnarudi pale pale kwenye anwani kwamba la yastaqbilu alqubura hina ad-du'a laha bal yastaqbilu alkaaba. Anayeomba akiwa huko makaburini, akiwa anawaombea hao waliozikwa huko, anatakiwa aelekee qibla wala asielekee makaburi. Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Leo tukomee kwenye masala ya 121. Majlisi ijayo insha Allahu ta'ala tutaanza na masala ya 122. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.